Na mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Mahakama ya Nakuru iliandaa kikao cha kipekee karibu na hifadhi ya kitaifa ya Ziwa Nakuru, mahali halisi ambapo mvuvi mmoja Brian Odhiambo alidaiwa kutekwa nyara na maafisa wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS Januari mwaka huu. Mahakama ilirejea katika eneo hilo huku mashahidi wakieleza upya matukio ya siku hiyo. Bramwell Bwire na taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa ni kikao kisicho cha kawaida cha mahakama mapema leo. Kesi ilihamishwa kutoka ukumbi wa mahakama hadi uwanjani karibu na fukwe za hifadhi ya taifa ya Ziwa Nakuru. Hapo hakimu mkuu Kipkurui Kibelon aliongoza mahakama kutembelea eneo ambapo mvuvi Brian Odhiambo alionekana mara ya mwisho tarehe 18 Januari mwaka huu. Shahidi Agnes Achieng, mmoja wa mashahidi watatu waliorejeshwa na mahakama, alionyesha wachunguzi, wanaharakati wa haki za binadamu na wanajamii mahali ambapo anadai aliona askari wa KWS wakimpiga na kisha kumteka nyara Odhiambo.
Fikia wakamwangusha, wakaanza kumchapa
Alimfikia wapi? Aliangukia wapi?
hapa.
Wapi? Tuonyeshe.
Carlos Otieno, nduguye Odhiambo, pia alitoa ushahidi. Alisema kwamba aliambiwa na jirani kuhusu tukio hilo na alipofika eneo hilo alishuhudia kakake akiburuzwa na askari wanne. Otieno alidai kuwa maafisa hao walikuwa wakimpiga Odhiambo huku akipiga kelele na kuomba msaada.
Mi nilikuja late nikapata maskari washamrukisha ndani, wako hapa kwa waya, maskari wanne.
Ulichukua dakika ngapi kutoka mahali ulikuwa mpaka hapa hivi kwa kituo?
Sikuchukua dakika mingi.
Carlos Brayo anachukuliwa na.
Elizabeth Auma, mama yake Odhiambo, alieleza mahakama kuwa alipiga kelele kuwaomba askari wamwachilie mwanawe, lakini wakapuuza. Askari sita wa KWS wamefunguliwa mashtaka ya utekaji nyara. Hata hivyo, Odhiambo bado hajapatikana. Mahakama inatarajiwa kumsikiliza afisa mpelelezi anayeshughulikia kesi hiyo ambaye atakuwa ni shahidi wa mwisho kabla ya hoja ya mwisho kuwasilishwa. Kwa sasa familia ya Brian Odhiambo inaendelea kusubiri majibu na haki. Bramwell Bwire, KTN.
Kwingineko ni kwamba siku 12 zime